Huku kwetu ni maji. Maji tuko na shida karibu miaka mingi. Maji yanafanya mpaka watoto wetu kwa saa hii wachafu, watoto hawaogi tena, shule wakienda wanafukuzwa, wanaambiwa warudi nyumbani kwa sababu wako na nongo. Sasa tunataka kama mtatusaidia mchimbe huu mtara, na watoto saa hii wameshikana sana na magonjwa. Hata kuna huyu tayari, huyu mtoto haya maji ndo anakunywa, maana sina ule uwezo wa kununua maji. Ile pesa ya kuwa ninunue maji nanunua chakula. Sasa mtoto huyu saa hii anaharisha mpaka saa hii, hata nasema hapa nimetoka hospitali. Huko hospitali nako nimefanya kwenda kukopa hiyo daktari, maana ile pesa ndo sina kabisa. Hata saa hii nasikia nachanganyikiwa kabisa.
Nataka maji. Maji ni muhimu zaidi. Maji ni kwenye damu, kwa sababu kila jambo lolote tunatoa maji. Hiki chakula hata nikapata kinataka maji. Watoto wanateseka, wazazi wanateseka. Afadhali wale mama ateseka sana kuliko ni baba. Baba ataenda nyumbani akalale. Mimi nang'ang'ana na maji, nipate maji ndio nifanye kupika. Kama sitapata maji nitapata wapi? Watoto wangu watakuwaje? Watoto wangu wanasoma. Ninaomba msaada kwenu, nimewezekana mpate kutusaidia.
Na kwa sababu ya uchungu na madzi. Madzi kaupata hata vivi karedzagula mitungwi miri kwa sababu haha kulangu ni haegezebeni kapindi na magulu kadashuka tavivisha kijera na zipa virero sendere kwa magulu yende nihekera madzi ni hanina hangu mdzinyari akazungu papa asidima nina muvoya msamaha na muvoya radhi mukahuririre ngewe zotengezwe mvula inye nasi upate madzi anangu ukale atu zatu.